المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي شرف عظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hutuba yetu ya leo itadili na aya fupi mno katika Suratu Baqara. Ni aya ambayo mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni fupi paseji yake, lakini ukiitizama kwa kina ina maana pana sana ya maisha yetu. Ni pale Allah aliposema waashiruhunna bilma'ruf, hebu tujitahidini kuishi kwa wema na wanawake. Hebu tujitahidi kuishi bila ya mabavu na wanawake. Ndani ya Suratu Taghabun Mwenyezi Mungu akarudia maneno hayo hayo kwa sura nyingine katika aya biraqmi 14 ila 15. Alisema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Mafuhumu, mwanamke anaweza akawa adui kama utataka awe adui, na anaweza akawa rafiki kipenzi na mtetezi wako na mrithi wako kama unataka awe hivyo. Dunia tunaokwenda nayo leo, dunia imezungukwa na machozi ya mwanamke. Ulimwengu mzima, kila pahala, hakuna anayemwaga machozi kwa wingi kama kiumbe mwanamke. Unwani ya hutuba ya leo, ukiulizwa hutuba imesemaje, sema hivi, hutuba inasema dunia imezungukwa na chozi la mwanamke. Ukiwatizama wanawake wengi leo, nyusoni mwao wamejawa na vilio kuliko vicheko, wamejawa na huzuni kuliko furaha. Bila shaka wamejaa stress, mawazo kuliko amani. Jicho la mwanamke litaendelea kulia. Machozi yako ya aina tatu katika aina tisa za machozi. Machozi ya kwanza ni machozi ambayo hayana msaada wowote. Ni machozi ambayo mtu anaweza akakata kitunguu chake kwa ile mionzi yakamtoka machozi. Machozi haya hayana maana yoyote. Lakini kuna machozi ya pili, moyo ukifurahika, moyo ukipata amani, moyo ukiliwaza, inawezekana na macho yakatoa machozi. Kwa hiyo pia mtu akifurahi anaweza akatoa machozi ya furaha. Lakini pia kuna machozi ya pili, machozi ya huzuni. Moyo ukitoneshwa, moyo ukijeruhiwa, moyo ukiumizwa, unasababisha kuteremsha machozi ya hisia.
Machozi ya huzuni. Ila kwa bahati mbaya wanawake wengi sasa wanalia machozi haya ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Na wanawachuoni wasema hivi, walaqad iktashafna, tumefanya uvumbuzi, tumegundua mwanamke analia kwa muda mrefu sana kuliko mtu yoyote duniani. Mwanamke analia kuanzia Januari mpaka Januari ya mwaka mwingine wa kesho, yani mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka mwanamke analia. Na ninavyozungumza hivi sasa ndani ya khutba ya Ijumaa, wallahi inawezekana mke wako umemwacha analia. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke? Si mwingine, wallahi ni mimi na wewe. My brother, ndugu yangu kipenzi uliokuja kwenye khutba ya Ijumaa, unaijua gharama ya machozi? Matone mawili Allah kayanunua ni yake. Tone la damu linalotoka kumhusu yeye Allah, na tone la chozi linalotoka kwa ajili ya yeye Allah. Allah haya kayadhamini. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia matone ya damu hajjatul wadaa. Maneno yake ya mwisho Mtume anasema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, damu zenu mali zenu ni haramu juu yenu kumwaga damu bila sababu mpaka siku mnapokutana na Mola wenu. Na atakayemwaga damu ya mtu akasababisha kifo cha mtu, huyu jarima yake kana kwamba ameua watu dunia nzima. Miongoni mwa watoto wa Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Qabil alimwambia ndugu yake Habil, la aqtulannaka lamul qasam, wallahi nitakuua mimi. Inaonekana Mwenyezi Mungu na baba yako wanakupendelea, wanataka umuoe dadangu mimi, mimi sitaki, nitakuua. Lakini yule akamwambia, ikiwa utanyosha mkono mimi kuniua, kwa sababu unajua uzito wa kuua, mimi siwezi kunyosha mkono nikakuua. Inni yakhafu Allaha rabbal alamin, namuogopa Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kukuua hata kidogo. Alimuua mwenziwe. Kwa hiyo leo duniani, kwa sababu ya kumwaga damu ile, kila atakayeuliwa basi dhambi zote zinaongezewa juu ya Sayyidina Habil, Sayyidina Qabil mpaka kiyama. Kwa hiyo kila mtu unayemwona ameuawa leo anaongezewa dhambi, kwa sababu li'annahu man sanna alqatil, yeye ndo wa mwanzo kuanzisha kumwaga damu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuona damu inayomhusu yeye. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu kanunua nafsi za waumini, uhai wa waumini na mali zao kanunua ili awalipe pepo. Mwenyezi Mungu anabadilishana na wao. Ili tone la mwanzo, usimpige mtu ukamtoa damu hata siku moja, usithubutu ndugu yangu Muislamu. Lakini tone la pili ghali, ad-dam'i min ad-dumu, tone la chozi. Yani Allah anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka hadiyatan, ameweka zawadi bora. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atawapa kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, siku ya hasira, siku ya nadama, siku ya majuto, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli hicho. Miongoni mwa watu wale Mtume akawataja akasema, na mtu ambaye amekaa khalian fafadhat ainahu, mtu aliokaa peke yake akatizama udhaifu na makosa ya nafsi yake, kisha machozi yakamdondoka. Yale machozi ni ghali, Allah kayaona, kayaandika, atampa zawadi siku ya Kiyama.
Machozi. Nabii Allah Yunus alivyowahepa watu wake, bila shaka waliona alama ya adhabu inateremka kutoka mbinguni. Wale watu wasema, mtafuteni Yunus tutubu turudi. Akawa haonekani Sayyidina Yunus. Wazee wakasema adhabu hii ikija haimwachi mtu, hatuachwa mnyama, hatuachwa ndege, hatuachwa mtoto. Kwa hiyo kila kilichokuwa juu ya mgongo wa ardhi leo kitoe machozi. Mkimwona kuku ana vifaranga, mnyang'anyeni vile vifaranga. Vifaranga vitatoa machozi, vitamlilia mama yake na mama atalilia vifaranga vyake. Haya machozi tutaatiliania, haya machozi tunakulilia wewe Allah, kwa sababu machozi yanazima ghadhabu zako. Na binadamu anayenyonyesha mtoto wake akae mbali, ili mtoto adondoshe machozi na mama imshike ile rahma, amuonee huruma mwanaye atoe machozi. Leo tumpe Mwenyezi Mungu lita za machozi. Mwenyezi Mungu anapenda machozi. Siku hiyo watu wanalia, watoto wanalia, mbuzi wanalia, machozi mengi. Isome Qur'an. Hakuna kijiji hata kimoja tushawahi kukipelekea ile adhabu yetu ikarivasi ikarudi, hakuna, isipokuwa kijiji cha Yunus mwana wa Matta. Walivyoonesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab, kwa mara ya mwanzo kabisa tuliwaondoshea adhabu. Hata Nabii Yunus mwenyewe alishangaa, amewapromisi watu adhabu itakuja, haijaja, ilizuiliwa na machozi. Kwa hiyo ukimwaga mtu machozi, wallahi inawezekana unajiita wewe una hasadi, hasadi zenyewe ndio hizo, kwa sababu mtu akikumwagia machozi hufanikiwi. Ndugu yangu Muislamu, mkeo umemtoa machozi na umempiga, umemtoa na tone la damu. Haya matone mawili yanakuwa gharimu katika maisha yako. Mke wako mpenzi ukimfurahisha, mke wako mpenzi ukimburudisha, akafikia hatua akatoa machozi, lakini machozi yenyewe ni machozi ya furaha, mpaka akalia machozi kwa vile unavyoamiliana naye. Amili nas bilhusna, amiliana na watu kwa wema. Mtume anasema khairukum khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Pigia mstari, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mtu mbora kati ya sisi wote anayesomesha Qur'an, mwalimu anayesomesha watu kitabu cha Allah, daraja yake iko sawa na yule ambaye hajui Qur'ani lakini anaishi vizuri na mke wake nyumbani. Hao watu wa nyumbani wana mchango mkubwa na shughuli zetu sisi kufungukiwa. Kwa hiyo mke wako ukimwona anatoa machozi, lakini yale machozi ni furaha tu zile unazompa, basi elewa kila tone moja linashuka na mabilioni ya baraka kutoka kwake Allah. Yani mkeo akikudondoshea machozi, unaanza kujikuta unafanya mambo usiyoyamudu katika maisha yako. Ukijiuliza, haya hizi gari nimenunua lini, kwa pesa gani hasa? Haya hizi nyumba namilikije mtu kama mimi, mbona biashara zinafunguka? Unakuwa na kismati, kwa sababu research ya Kiislamu inaonesha watu hufanikiwa maisha yao baada ya tendo la zawaji. Kitendo cha kuoa kinafungua mikono kweli kweli. Watu wengi wametajirika, wameneemeka, murafihun wa munaimun baada ya kuoa tu. Hata wewe mwenye nyumba kabla hujaoa ulikuwa huna nyumba. Hata wewe mwenye gari kabla ya kuoa ulikuwa huna gari. Hata wewe kiongozi hukupata uongozi isipokuwa baada ya kuoa. Baraka za huyo mtoto wa watu alizokuja nazo. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema litaskunu, ili tupate kupata sakan tu, utulivu tu wa maisha yetu. Kwa hiyo jitahidi sana mke wako adondoshe machozi, na mara nyingi dua ya mke hairudi nyuma. Bel aksi, upande wa pili, ukimuona mwanamke anatoa machozi, lakini machozi yenyewe ya huzuni, umempiga bila sababu, umemsema bila sababu, umemsaliti bila sababu, Umemdhulumu bila sababu. Huyu mwanamke moyo wake ukaungua, huyu mwanamke roho yake ikasononeka. Ndugu yangu Muislamu, Allah anasema katika hadithi Quds, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu anasema waja wangu nyote, bila kujali Muislamu na asiokuwa Muislamu, anayeishi mjini, anayeishi kijijini, nasema mimi Mola wenu, inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeikataza dhulma ndani ya nafsi yangu na nimeifanya kwenu nyinyi dhulma ni katazo, ni haramu, msidhulumiane, msidhulumiane. Papo hapo Mtume akaongeza kitu akasema, thalathatun la turaddu da'watukum, watu watatu dua zao hazirudi nyuma, watu watatu dua zao hazina pazia. Ni watu gani hao? Namtaja mmoja tu. Mtume anaambiwa wastaghith bid'awati almadhlum. Twendeni kidogo kidogo, jikinge na dua ya mtu alodhulumiwa. Anasema Mtume katika kuisherehesha hadithi, alodhulumiwa akinyanyua mikono kumwomba Allah, turfa'u ila alghamam, ile dua yake inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Fatuftah au wayuftah abwaba as-samaa, kisha inafunguliwa milango ya mbingu ile dua. Kisha anasimama Allah mwenyewe anaiambia dua ile, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru hata baada ya muda, bila kujali wewe ni Muislamu, bila kujali wewe ni mpagani, midamu umedhulumiwa. Wala tahsabanna Allaha ghafilun amma ya'malu dhalimun, msidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na walodhulumu madhalim, wama lidhalimina min ansar, nitakunusuru. Leo niambie ndugu yangu kipenzi, umemwoa binti wa watu, nia yake anakuja kuenjoy ndoa, alafu kumbe wewe ni mwathirika wa maradhi ya kisasa. Anakuja kutumia dozi mwanamke na umemficha, anakuja kumwaga machozi mwanamke huyu, umemdhulumu huyu, umemdhulumu huyu mwanamke, umemnyima furaha katika maisha yake. Unatumia dozi kinyemela, humuoneshi, angalau umemwambukiza mapema, utaka afe ukamchukue mwingine afe. Sasa unaonaje Mwenyezi Mungu anafungua milango ya mbingu, anakutana na dua ya mwanamke aliyodhulumiwa. Lakini mara nyingine mwanamke anakufumania, anaogopa afya yake, unampiga, unamtusi, unamburuza, anamwaga machozi. Sasa sikuambii machozi matone matatu manne, la, tone moja la chozi la mke wako litakalodondoka kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya maumizo ulomtendea, lile tone lake moja likidondoka hushuka na matirioni ya laana. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi. Wallahi, ukiwatizama wana madeni makubwa mno. Wengine wanaumwa hata hawajulikani wanaumwa nini, lakini kumbe laana zote ni wake zao nyumbani. Wanawake ukiwatizama wamejaa huzuni, wamejaa vilio kuliko vicheko muda wote, hawana amani hawa wanawake kabisa. Wako baadhi ya wanawake leo wanalia kwa sababu zamani alivyokuwa mtoto mchanga alibakwa, na kuna wengine wamebakwa wakiwa wasichana, na kuna wengine wamebakwa wakiwa watu wazima wazee, wamebakwa na wanaume. Sasa utamkuta huyu mwanamke anaachaje kulia? Akiona pahala kuna mkusanyiko wa watu anakumbuka ubakaji, unamkuta mwanamke anamwaga machozi. Akiona kundi la wanaume, mwanamke anakumbuka, anaanza kumwaga machozi. Utamkuta mwanamke akikaa chini analia, akiangalia pembeni analia, mpaka inafikia stage machozi yake hayana breki. Mwanamke kila akikaa anaongea na watu kidogo, unamkuta mwanamke anaanza kudondosha machozi. Anaulizwa, wewe mbona unalia? Ambia mimi hata silii. Kumbe balaa zote umemsababishia wewe mwanamke. Lakini wallahi kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu wewe uliokuja kwenye Ijumaa ya leo uliuchuma moyo wake, Ukamdanganya sana, ukamtongoza, kisha baada ya kumtongoza ukaenda kumzini binti wa watu, ukaenda kumharibu tena, umemkuta ni bikra, na wallahi sio bikra moja wala mbili, umevunja maisha ya usichana wa wanawake wengi kabisa. Nakupa taarifa, kama umemfungua mwanamke usichana wake, kila atakayekuja kumzini unafungu mpaka kinasimama kiyama, na wewe unaona umewahi. Ukamchezea binti wa watu, ukampa maumivu kwa kurudia na kurudia, kisha ukamtia na mimba. Baada ya kupata mimba umemkana mzima mzima mwanamke, akapigwa nyumbani peke yake, akaonekana mwasherati shuleni, hawataki mwenye mimba, kafukuzwa shule mwanamke peke yake. Haitoshelezi mwanamke, anaanza kupata tabu, anaishi kwa rafiki kwa sababu ni mjamzito, wewe umemkimbia. Sasa huyu mwanamke analia peke yake, kila akitizama mbingu mimba yake ikikua, unakuta anamwaga machozi mwanamke. Anakwenda kliniki, anarudi, kila akitizama tumbo analia mwanamke, mpaka siku anaingia leba peke yake analia mwanamke, mpaka siku anajifungua analia peke yake, akimtizama mtoto aliokosa baba analia mwanamke, mpaka analea mtoto peke yake. Ushamharibia future za maisha yake, amekosa ajira, anauza miogo na matunda barabarani na mtoto mgongoni. Na leo wewe upo ndani ya Ijumaa ya leo, umeharibu maisha ya wasichana wangapi? Hawa wanawake wanalia hawa. Ndio maana kuna chozi la mwanamke la kumrudisha mwanaume aliyotelekeza familia. Utakuta mwanamume anaoa mwanamke wakae waishi kidogo tu anagombana, anaacha. Ashaoa wanawake 10, kila mmoja anamsumbua. Huwezi ukapata ndoa iliyokuwa sahihi, kwa sababu kichochoroni kuna machozi ya mabinti wanakulilia wewe mwanaume. Umeshusha kifua chao, hakina thamani tena. Wanaume wengi hakuna anayependa kula mifupa ya mwenzi wake. Umeshusha thamani ya mwanamke, unawaharibu watoto wa kike. Wallahi ladhim, chozi la mwanamke litaendelea kulia. Utakubaliwa vipi? Utaachaje kuwa maskini? Ufikiri umemaliza hesabu, hapa hapa inaanza. Mbona watu wa peponi wanajijua mapema na watu wa motoni wanajijua? Allah ndo kasema, si mimi. Waashiruhunna bilma'ruf, bila kujali ni dadako ni mamako, ishi naye kwa wema sana mwanamke. Wewe unaishi kwa wema na wanawake, unamtongoza mke wa mtu, unampeleka guest house, na isitoshe kumfanyia uchafu na liwati juu, kwa sababu si mke wako. Haya yote umeyafanya ndugu yangu Muislamu, bado mwanamke anadondosha machozi, bado chozi la mwanamke litaendelea kulia. Usiwe miongoni mwa watu wanaouliza wanawake, utalaaniwa. Ndio maana una maradhi 10 mtu mmoja peke yako. Hapo uliko una presha, una sukari na hupati nafuu. Watu wanapona, wewe huponi. Una laana nyingi sana za wanawake. Hivi unamjua mwanamke ni nani? Mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke kazaa wanaume wote na kazaa wanawake wote. Yaani ukiwaona wanaume wote wote wametokamana na mwanamke, na ukiona wanaume wote wametokamana na mwanamke. Hakuna mwanaume aliingia leba akazaa, hakuna hata mmoja. Ukisikia Mwenyezi Mungu anasimulia wahnan ala wahnin, anayezaa kwa shida, anayebeba mimba kwa shida, huyu ni mwanamke. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ulimkuta mwanamke amedhulumiwa, faharara almar'a, ukampa huria, ukamhemishimisha mwanamke, ukampa hijabu, ukaeka na iqab. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Iko siku mwanamke kesi itanguruma, aulizwe kwa nini alitezwa, kwa nini alionewa. Leo jamii ya Kiislamu, sisemi wasiokuwa Waislamu, leo jamii ya Kiislamu hususan pengine Tanzania, wao hujua mwanamke hana mirathi, akifa mume wake anafukuzwa hivi hivi. Pia kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu ameishi na mume wake, wakajenga nyumba yao, wakanyanyua maisha yao. Hivi sasa mume kafa, ndugu wa mke wanamfukuza na watoto, anakwenda mahakamani, hakimu naye kashapewa kidogo kitu, anafukuzwa, anasukumwa mwanamke, analia mwanamke.
Wako wanawake maskini hivi sasa wanauza mavyakula barabarani, walikuwa na maisha yao mazuri, wamefukuzwa katika jamii. Bado mwanamke ataendelea kulia. Huyu ni mwanamke wa mwanzo au wa kawaida. Usimtie machozi mpenzi wako, usimtoe machozi mamako, ndo kabisa usithubutu kumtoa machozi. Usimtoe machozi mamako, utalaaniwa ndugu yangu Muislamu wewe. Usithubutu, haya mambo ni mabaya kweli kweli. Kisa kimoja tufunge hutuba ya Ijumaa leo, tumalize mapema. Anasema mama mmoja alikuwa na mume wake, wameishi mwaka mmoja tu, mume wake akatangulia mbele ya haki, lakini kamwacha na mimba mama huyu. Akalea mimba yake, akamzaa mtoto wake ambaye ni khafifa albasar, jicho moja ni chongo. Akasema Mungu alichonipa kina kheri. Akamlea mpaka akafikia muda wa kwenda madrasa, anakwenda nasa. Lakini akienda chuoni mtoto akirudi, unajua mambo ya watoto, wale watoto wenzio wanamcheka na kumzomea, ambia toka hapa, una jicho baya kama la shetani wewe. Basi akirudi analia, anamwambia mamake, mimi hata siendi madrasa, wanaambia nina jicho baya kama la shetani. Mama aliumia kweli kweli, anamtia moyo mwanae, ambia mwanangu, mbona jicho lako zuri, jicho lako zuri kuliko macho yao. Anakwenda tena, akirudi mtoto anaelezwa maneno kama yale, ni maneno yanauma sana. Mama kaumia kichwa. Ndio maana tunasema mama ni mama hata kama hana maana. Inawezekana mamako si katika mama bora, lakini kwa sababu kakuzaa wewe, huyo atabakia kuwa mama bora. Awe mlevi ni mama yako, awe mshirikina ni mama yako, awe mwanga ni mama yako. Tabia tuliokuwa nayo leo, hatuwasalimii wazazi wetu kwa sababu ya wake zetu fitna. Leo tunaita mama zetu ni wachawi kabisa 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 kabisa. Hatuongei na mama zetu, na umemwahidi mzazi wako nitakuja kuua siku moja. Hata mama yako ukimwahidi utamtumia pesa, humtumii kabisa. Mpaka kabisa unamkuta mzee wako anasema, ah, huyu akiniahidi kitu hawezi kutekeleza. Unamwambia mamako nenda Tigo Pesa, sasa hivi nakurushia pesa. Bibi wa watu anakwenda, akifika pale hajui hata kusoma message, anamwambia mwenye Tigo Pesa, hebu niangalizie nitolee pesa. Mama, hakuna pesa iliyoingia. Mpigie basi, na simu unamzimia, unamblock mamako mzazi. Lakini akiomba mwanamke wa kawaida unamtumia pesa. Na ndio maana ni kweli watu wengi hawaishi na wazazi wao, kila mmoja anaishi na mzazi wake mbali. Mimi nasema kila anayekaa mbali na mzazi wake ameikhilifu hadithi, man ahaqu nnasu bihusni sahabati ummuk, wa kumtendea wema kabisa ni mzazi kwanza, mama kwanza. Mama, ndugu yangu Muislamu, una chumba kimoja, tafuta mazingira ya kuishi na mzazi wako. Mama ni mtu muhimu sana katika hii dunia, naye ni sehemu ya wanawake vile vile. Basi mama huyu akaenda hospitali, akamwambia daktari, mwanangu anasikitika kwa jicho alilokuwa nalo, inawezekana ukanifanyia upasuaji, jicho langu litolewe, apewe yeye apate furaha ya maisha. Haya yote mama anayafanya haya. Daktari asema mbona hilo linawezekana. Mama akafanyiwa upasuaji, jicho lake sahihi akawekewa mwanaye. Mtoto akawa naona lile la mtoto, mama akasema niwekewe mimi, halioni kuziba lile shimo tu, angalau nionekane na uso wa kibinadamu. Maisha yanakwenda, mtoto kafurahi, wala hajui kilichotokea ni nini. Mama kabeba aibu ya mwanaye. Mtoto alipokuwa mtu mzima akaonekana ana akili sana, anafaulu sana, ana baraka za mama yake. Ikabidi aende kusoma nje Ulaya. Alipokwenda Ulaya kule akapata kazi, akaoa mwanamke wa kizungu, akapata na watoto. Shukrani ya mwanzo aloifanya ni kumzimia simu mamake na kumbloki kabisa. Akambloki mamake. Mama kila akimtafuta mtoto hampati. Sasa mama roho ikawa inamwenda mbio kwamba itakuwaje sasa hali hii? Ikabidi mama aombe msaada, apatiwe nauli aende Amerika. Si kwamba anahitaji pesa ya mwanaye, anataka kujua tu mwanangu ni mzima au kuna tatizo limempata.
Anafika mpaka katika mji ule, anaelekezwa nyumba ya mtoto wake. Kufika anagonga, wakatokea wajukuu zake. Walipotokea wajukuu zake wakalia, wakakimbia, wanamwambia baba yao, nje tumemwona kuna shetani nje, lile jicho la mama yake maskini. Baba akatoka haraka haraka, nini? Kutoka nje anakutana na mzazi wake, anakutana na mama yake, kachoka kwa shida na tabu. Mzee kazeeka na jicho lake bovu, asimkumbatie mama yake, akaanza kumtuhumu na kumtukana mama yake. Kilichokuleta hapa nini na jicho lako baya kama la shetani? Angalia unaanza kuwatisha watoto wangu, unajua mimi nitakufungulia mashtaka saa hizi, ondoka sasa hivi. Akampa nauli, akamwambia panda ndege, rudi zako Tanzania. Mama hakuamini kilichotokea, uchungu ukamshika, presha ikamshika mpaka akadondoka akazimia. Yule bwana anamtizama mama yake hivi hivi. Basi driver taxi akambeba yule mama kwa huzuni, akamtia kwenye taksi, akampeleka mpaka hospitalini. Mama anapewa matibabu, anazinduka. Kuzinduka, uchungu unamshika alichofanyiwa na mwanaye, haamini. Daktari akamwambia mama, punguza mawazo. Akamwambia nitawezaje kupunguza mawazo? Mara tahamaka akapata kiharusi kwa uchungu na mawazo. Dokta akamwambia sasa wewe utapoteza maisha yako. Mama kweli hali ikawa mbaya, mara tahamaka akawa sakarati mauti, anakufa. Dokta akamwambia unaona unaidhuru nafsi yako kwa sababu ya mtoto umeshindwa kupuuza. Ambia siwezi kupuuza mtoto kama huyu, ila dokta nakuomba uniletee kalamu na karatasi niandike wasaya, niandike barua hii, barua kwa hisani zenu mpelekeni mwanangu, lakini msimpe barua hii mpaka nitakapokuwa nimekata roho yangu mimi. Mama akaandika barua, kisha akapoteza uhai wake. Ile barua ikapelekwa mpaka kwa mtoto. Mtoto kufungua barua ya mamake, mama anasema, ama baada ya yote mwanangu, nikushukuru sana mimi kwa kuwa mimi nimekuwa shetani kwa jicho hili kuwa baya, lakini nataka nikuambie hili jicho wewe ndio ulizaliwa nalo, ukawa unachekwa na vijana. Mimi nikaona ni sacrifice maisha yangu, nijitoe muhanga, nifanyiwe operesheni ili jicho langu mimi uwekewe wewe, ufurahie maisha la kwako wewe baya nikaekewa mimi. Sikupenda kukuambia ili usiwe na mawazo katika maisha. Leo hii kwa jicho lako umenitukana, umeniita mimi ni shetani, na mimi nilikuwa nataka nije nikuone tu maisha yako. Mimi nasema nikushukuru sana, uishi salama na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi ila rafiki al-a'la, naondoka katika maisha haya, lakini unayeniua ni wewe. Na kuambia waila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Mimi na wewe tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika dunia hii. Mama roho yake ikamtoka, anakuwa kama mwendawazimu, anakimbia mbio kumwahi mama yake, anakuta mama yake ndo anazikwa hivi sasa. Wangapi wamedondosha machozi ya wazazi wao? Ndugu yangu Muislamu, usitafute shughuli zako kwa nini haziendi mbele. Usitafute nani kakuroga wewe, umejiroga wewe kwa sababu huna hata heshima ya kuongea na mamako. Huu mwezi mzima hata kumpigia mamako simu. Yaani ninavyosema hivi sasa, wallahi kuna watu kashakula na mke wake, mama yake hivi sasa kaamkia shamba, hata uji wa asubuhi, hata chai yenye sukari au yenye kitafunio hakuipata mama yake mtu. Tunajisahau sana. Mwenyezi Mungu hajatuumba tufanye hivi. Kwa hiyo ni mwiko kuanzia leo kuwadhulumu mabinti za watu, ni mwiko kuanzia leo kuwatoa machozi wanawake. Na kama umeishi kimabavu na mwanamke, basi rudi nyuma ukamtake radhi mwanamke. Acha kuwafanyia ufuska wanawake, acha kuwadhalilisha wanawake, acha kuwatoa machozi wanawake. Tukifanya hivi Mwenyezi Mungu atatubariki sana. Kupitia hutuba ya Ijumaa tunamwomba Mwenyezi Mungu pale ambapo tumeishi kiuji na dume bila huruma kwa wanawake, tunamwomba Mungu kwa utukufu wa sala ya Ijumaa atusamehe, atufutie makosa yetu na atukunjulie riziki zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعاشروهن بالمعروف. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونسيه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاكر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي